Namshukuru Mungu kwa process inaendelea. Process ya leo pia ni muhimu, process ya kuteuliwa, kwa sababu ungeweza usiteuliwe, lakini maadamu sasa tumeteuliwa, bila shaka tutakutana kwenye viwanja vya kampeni, kwa sababu sitarajii pingamizi na uzoefu. Sasa hii ni kipindi changu cha tatu nagombea, niko makini sana kwenye procedures. Ni maamuzi tu, kwa sababu hata mwaka 2010, mwaka 2015 sikurudishwa kwa namna hiyo ambayo mnaitarajia. Kwa hiyo tumeamua turudi kwenye utaratibu wetu, kukimbiza mwizi kimya kimya, kwa sababu mida ya kufanya yale yoyote ambayo tungefanya leo kwenye maandamano upo unakuja muda wa kampeni. Tarehe 5 tunaanza mtiti kwa ratiba ya mgombea urais Mheshimiwa Lissu atakuwepo hapa mjini.
Mwampamba.
Kwa hiyo mizuka tunayo mingi sana mbele, hatukuwa na sababu ya kuleta mizuka leo. Sisi hatuogopi polisi kwa sababu hakuna siku ambayo polisi wamekuja kutukamata tukiwa tumefanya uhalifu au tumefanya vitu vya ovyo kwa jamii. Wanakuja kutukamata kwa sababu ya kozi tunayoipigania. Kwa hiyo no matter polisi atakukamata ukiwa unarudisha fomu, ukiwa kwenye jukwaa la kampeni, whatever, sisi tutaendelea kusimamia kile tunachokiamini mpaka Oktoba 28 tunapoenda kumaliza hii kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.